Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni nyote kwenye channel ya kwetu Sheikh Al Habib Yahya from Dar es Salaam, Tanzania, lakini kwa sasa niko Kenya. Alhamdulillah. Wendani nimeulizwa maswali mengi, lakini nikaona leo niyajibu katika faida ya wote, kwa faida ya wote, wale wenye kuuliza na wale hata wasioulizwa, lakini ni haki zaidi wao wakapata hii elimu. Pana kitu kinaitwa namba za kimalaika, angels number. Namba za kimalaika, angels numbers. Ndugu zangu, hizi ni namba ambazo zinakuwa zinakuletea taarifa fulani au ni miongoni mwa mawasiliano ya kiroho baina yako wewe na ruhani wako ama na mizimu na vitu vingine kama hivyo. Hasa namba hizi zinakuwa zina isharati mbalimbali zenye kukutahadharisha. Ziko namba zenye kukupatia onyo, zenye kukupa moyo, kukutoa wasiwasi. Yani kila namba inakuwa ina maana yake. Na namba hii zinakuwa zinaanzia tatu. Yani namba za aina moja lakini ziko tatu na kuendelea. Mfano inakuwa 111, 333, 444, 666, 888, 777, 222, 444, 555, 999 na kuendelea. 111 1 2 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4 4 na kuendelea. Na namba hizi inaanza namba 1 mwisho namba 9. Tunasema ni angels number, ni namba ambazo zinakupatia taarifa. Aidha waweza ukaziona katika plate number za magari au katika namba za credit kuweka voucher, ama saa kuangalia muda kukuta inakuambia kwamba ni saa 1 na dakika 11, saa 2 na dakika 22, saa 12. Hata tutakuja kuelezea hizi nyingine. Mfano inakwambia saa 6 labda ni dakika ngapi, saa 5 na dakika 55 na vitu kama hivyo. Sasa na sehemu nyingine ambayo utaona, yani utaona namba inakujia ghafla tu, wewe inakuletea taarifa fulani. So nitaanza elezea. Ukiona umeona namba 999, 999, 999, hii namba inaashiria utakapoona kwenye vocha, kuweka credit ama katika simu. Hii inaashiria kwamba kuachilia. Yani inakwambia kwamba kuna baadhi ya mambo umeyashikilia na yanakudhuru. Aidha mambo ya zamani au ulikosewa wewe ndo umeshikia bango, sasa kila muda wazungumzia masala hayo hayo. Au kuna mtu umemng'ang'ania anakutia sumu, anakutia hasara. Aidha mpenzi wewe kutwa kucha umemganda kama kupe. Basi elewa kabisa hizi namba zinakwambia kwamba achilia hayo mambo ili upate msaada. Au msaada unachelewa kwa sababu umeshikilia pengine ujahili, ujinga, umeshikilia, umekalili mambo, umemshikilia mtu na vitu vingine. So waambiwa na walimu wako na ujumbe kutoka katika malaika wako wa kiroho kwamba achilia hicho kitu ambacho uko nacho, au achilia hicho kisasi, usilipize. Lakini utakapoona namba 888, namba 888, 888, basi inamaanisha usawa, usawa unakuja. Usawa unakuja. Yaani wewe don't worry, usiogope, usawa unakuja. Kama ni unaenda mahakamani, manake haki itatendeka. Pambana, endelea kwenda kwamba utatendewa haki. Na utakapoona namba 777, 777, basi hii inaashiria bahati, bahati itakujia, bahati nzuri, umezungukwa na bahati, au hivi soon jitayarishe kupokea bahati kubwa, bahati wala waalam, lakini ni bahati ya sheria, bahati. Utakapoona 666, 666, 666, hii ni tahadhari kwamba unaambiwa wake up, amka, umelala, fuatilia jadi, fuatilia walimu wako, amka, umelala. Hii namba 666 wendani ipo kwa ajili ya watu ambao wanajielewa, kama mlikuwa mfahamu. Wanajielewa, si kwamba wengine hawajielewi ama hatujielewi. Watu ambao wameamua kuamka na dunia yao. Wameona au yani wameamua kuamka, wanaitaka dunia kweli hivyo.
Kwamba wanaitaka dunia, wale watu ambao wameamka, wanaujua ulimwengu tofauti na sisi tunavyojua, wanaujua ulimwengu ukiwa umetolewa protector. Maana sisi tunaona ulimwengu tulikuwa tumevaa miwani na ukiwa kwenye protector, lakini hii namba ni namba ya watu ambao wameamka, wanaiona dunia ikiwa iko uchi, haipo katika nguo zake, wanaiona. Utakapoona namba 555 555 inamaanisha mabadiliko mapya yanakuja, iza mchumba mpya, kazi mpya, mavazi mapya, hali mpya ya kimaisha, uchumi, mabadiliko yanakuja. Lakini namba 444 444 hii inajuzisha, tadulu inafahamisha kwamba ulinzi kutoka kwa mizimu, unapokea ulinzi kutoka kwa mizimu iza ya ubabani au mamani. Hii 444 au 444. Lakini namba 333 333 yafahamisha ulinzi kutoka kwa ruhani. Ulinzi wa kimarohani uko pamoja na wewe, sio wa kimizimu, wa kimarohani. 222 222 yamaanisha usawa. Subhanallah, yamaanisha upo sahihi, upo sawa, wala hujakosea. Kama ni kumkandamiza mtu, endelea kumkandamiza hivyo hivyo. Kama ni kumchuna mtu, mchune kwa sana ya. Uko sawa. Perfect. Lakini namba 111 111 manake unaambiwa kwamba listen, sikiliza na usikilize moyo wako na unachokwambia. Usiwache moyo, sikiza moyo, usiende kimatamanio akili yako na kukwambia lazima nifanye, lazima siwezi nikamwacha hivi hivi, lazima nilale naye. Sikiliza moyo wako na kuruhusu. Kama unauma achana nao. Kwa 111 kwamba sikiliza moyo wako vile wasema. Hata kama watu kusema umekosea, wewe angalia moyo wako. Wakwambia nini? Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.